Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante. Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii bwana ni update exclusive kabisa. Hii bwana inahusiana na lile sakata ambalo sasa hivi linaendelea katika mitandao ya kijamii, ni kuhusiana na ujio wa Tanasha Donna hapa Tanzania, Dar es Salaam. Hii imetokea siku chache tu zilizopita. So moja kati ya vitu ambavyo vimehappen bwana ni kwamba watu walikuwa wakijiuliza sababu hasa iliyomfanya Tanasha aje ni nini, na watu wengi sana walipata jibu wakidhani kwamba Tanasha amekuja Tanzania akiwa na lengo la kuja kuleta mtoto kwa Diamond Platnumz, yani kuhakikisha kwamba mwanae mtoto ambaye amezaa na Diamond Platnumz, namzungumzia Naseeb Junior, ni kwamba anapata mapenzi au anapata malezi au anapata time ya kuspend na babake Diamond Platnumz hapa Tanzania, Dar es Salaam. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen, na baada ya kuja tu watu wote wakawa wanajua kabisa kwamba amefanya kitu ambacho alishakifanya Zari the Boss Lady mwaka jana. Na tunakumbuka kabisa kwamba Zari naye aliwaleta Princess Tiffah na Prince Nillan kwa ajili ya ku have fun na kuspend time na baba yao. So hicho ni kitu ambacho kimehappen. So tukizungumzia issue ya Tanasha kuja, kuna vitu vingine vipya sasa vimeanza kujulikana. Kuna vitu vingine vipya kabisa ambavyo vimeanza kuonekana kwamba kumbe Tanasha Donna alikuwa na sababu nyingine ambazo zilimfanya pia aje huku Tanzania, Dar es Salaam. So siku ambayo ametua Dar es Salaam pale airport ni kwamba alikuja kwa kunyata, tunaweza kusema hivyo, kwa sababu alikuja bila kutoa taarifa, bila kuwa na hata zile detail nyingi. Watu wengi sana walikuwa hawana taarifa hiyo. So ni kwamba media hazikuwepo za kutosha kutokana na kwamba yeye mwenyewe hakutaka kuliweka swala hilo public. Na pia vile vile kama nilivyokuelezea katika update zilizopita, hakutaka pia Diamond Platnumz aende pale akampokee kwa sababu ya kuwa alijua tu kwamba atatengeneza attention kubwa sana na vitu vingine kama hivyo, afu vitu vingekuwa kama vile vimefanana sana na the way Zari alichokifanya. So baada ya kutua bwana, tumeona kwamba ameenda mpaka club pale Element kwa ajili ya kufanya ile show. Diamond alikuwa na show pale, show inayofahamika kwa jina la Tumewasha Tour, Tumewasha na Tigo Pre-Party ambayo ilifanyika pale Element Masaki, na Tanasha naye pia aliparticipate au aliingia pale, na kuna vitu vingi sana vimetokea ambavyo huvijui basi, lakini cha msingi zaidi nitakuletea pia update ya kitu cha aibu ambacho kilitokea pale Element. Lakini kwa sasa hivi nataka tuzungumzie sababu mbili kubwa ambazo zimemfanya Tanasha atimbe Dar es Salaam, ukiachana na issue nzima ambayo watu wengi sana wanahisi kwamba amekuja kwa ajili tu ya kuhakikisha kwamba Naseeb anakuwa karibu na Naseeb Junior anakuwa karibu na baba yake. So ni kwamba Tanasha, sababu mojawapo ni kwamba wakati alivyotua tu pale alifanya mahojiano, kulikuwa kuna media kama mbili tatu hivi ambazo ziligundua swala hilo na walikuwepo pale kwa ajili ya kumhoji au kumkaribisha, ambapo walimhoji kwamba je, kwa nini umetimba Dar es Salaam Tanzania mara hii kwa mara nyingine tena, wakati ulishasema kwamba hutokuja kumleta mtoto bali utatuma dada wa kazi amlete mtoto iwapo kama baba yake yani Diamond Platnumz angekuwa akitaka mtoto amuone. So ni kwamba Tanasha alijibu kusema kwamba amekuja Tanzania kwa ajili ya kushoot video. Amekuja kushoot video na kuna project ambayo wanafanya yeye na mwanadada The African Princess Nandy. Kwa hiyo ni kwamba Tanasha bwana amekuja Tanzania kwa ajili ya kushoot video ambayo ni video ya kwake yeye na Nandy. Kwa hiyo hicho ndio kitu kimojawapo ambacho kimemleta Tanasha Donna Bongo. Kwa hiyo alikuja kwa ajili ya kushoot video hilo, amefunguka yeye mwenyewe pale airport kipindi amepokelewa. Lakini hili lingine sasa ni kitu ambacho yeye mwenyewe alishaandika kabla ya kutimba Bongo. Yani siku chache tu kabla hajaanza safari yake ya kuja Bongo Tanzania, Tanasha aliweka ujumbe wa Kiingereza katika Insta story yake, ni kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story, ni kwamba Tanasha aliweka ujumbe ambapo ujumbe huu bwana unasomeka hivi kwa Kiingereza, na kusomea kwa Kiingereza and then nitakusomea kwa Kiswahili. Kwa Kiingereza Tanasha aliandika hivi: "Last night right before I slept I had a certain doubt about something specific and I asked God." Yani usiku wa jana kabla sijalala nilikuwa nina wasiwasi au nilikuwa nina mashaka kuhusiana na kitu kimoja na nikaamua nimuulize Mungu. Pleaded with him To answer these doubts as soon as possible. Na nilimuomba anijibu au anitolee wasiwasi huo, yani anijibu hili swala haraka iwezekanavyo. I ended up having such a detailed dream regarding these questions. Mwisho wa siku nikajikuta nikipata ndoto ambayo ilikuwa inajibu haya maswali yangu. So in so detail I remember every single bit of the dream. Na katika habari hizo nakumbuka kila detail ndogo ndogo katika ndoto hiyo. It felt so real. Ndoto hiyo ilikuwa ni kama uhalisia kabisa. I knew it came from God. Na nilijua kabisa imetoka kwa Mungu. Woke up, smiled and say Alhamdulillah. Nikaamka, nikatabasamu na nikasema Alhamdulillah. Yani namshukuru Mungu. Hii ni lugha ya Kiislamu hapo, ila Kiswahili ni kwamba namshukuru Mungu. Anyone else gonna thought this before? Je, kuna mtu yeyote alishawahi kufikiria hili? Yaani hapa sasa kitu ambacho kimehappen ni kwamba Tanasha Donna inasemekana kwamba kwa mujibu yeye mwenyewe hapa alivyoandika ni kwamba alikuwa akiota. Alikuwa kwamba ana maswali kwanza yanamsumbua kichwani, lakini alikuwa anaomba Mwenyezi Mungu ampatie majibu. Baada ya kulala akaoteshwa ndoto. Hiyo ndoto imempa majibu na asubuhi akashukuru na akafanya maamuzi. So ni kwamba hii ni status ambayo ameiweka Tanasha Donna pale juu katika Insta story yake siku chache tu kabla hajatimba Bongo. So kitu hiki sasa ni kwamba kimeanza kuweka watu wanaanza kujiuliza kwamba Tanasha aliota nini na kwa nini hivi vitu vyake ambavyo ni personal sana aliamua kuviweka pale juu. Aliamua kuviweka katika mitandao, yani katika Insta story yake pale juu katika ukurasa wake wa Instagram. Kwa hiyo hapa ikawa watu wengi sana wakawa kama vile wamekusanya doti na kuconclude kwamba kuna uwezekano mkubwa kwamba wawili hawa bwana Diamond pamoja na Tanasha, no sorry Tanasha, kuna uwezekano mkubwa kwamba Tanasha ni kama vile alikuwa analifikiria mara mbili mbili swala la kuja Bongo. Yani alikuwa anatamani sana kuja Bongo, lakini alikuwa anafikiria mara mbili mbili itakuwaje kuhusiana na swala zima la publicity. Maswali yatakuwa ni mengi, watu watahisi kama vile Tanasha bado anamkubali Diamond na vitu vingine kama hivyo, lakini jibu amelipata na ameamua alifanyie kazi, kwa hiyo akaamua aje Bongo. Kwa hiyo ni kwamba Tanasha alikuwa akitamani kuja Bongo, sema tu kwa namna moja au nyingine ilikuwa ni kama vile mtihani sana kwake kutimba. So posti hiyo bwana imepostiwa na moja kati ya watu ambao wako karibu sana na timu hii na hii familia ya WCB. Huyu hapa ni Juma Lokole, ameweka hiyo posti, ameweka picha ya Tanasha pamoja na hayo na hiyo posti ambayo alishawahi kuposti Tanasha siku chache tu kabla hajatimba Bongo. Alafu pale chini akaandika kwamba mtanisaidia wenzangu wa Kenya wenzangu kidogo, ndugu yenu kizungu not reachable. Akiwa anamaanisha kwamba kwa vile pale aliandika Tanasha kwa Kiingereza, basi Juma yeye ni kwamba Kiingereza hajui, lakini akasema kwamba watu wamsaidie. So comment zimekuwa ni nyingi. Huyu hapa anaitwa The Real Mamo amesema kwamba kusema yeye hajaleta mambo ya co-parenting family, yeye kaja kumaliza mchezo wenyewe kabisa. Afu akaweka emoji za kucheka. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Halima, sorry, huyu ni Halima amesema kwamba unasema hivi, jana usiku ulikuwa na shauku ya vitu fulani bila kupata majibu na ukamwomba Mungu amuondolee hizo shauku. Akamwomba Mungu amuondolee hizo shauku, na usiku alijikuta kwenye ndoto inayohusiana na maswali aliyokuwa akijiuliza, na ndoto hiyo ndefu na ya kweli, na anakumbuka kila kitu kuhusu hiyo ndoto na anahisi ni Mungu amesababisha. Kwa hiyo hana jinsi bali kumshukuru Mungu. In short ni kwamba anaelezea kuwa anatengeneza tofauti zake na Diamond. Anatengeza, sorry, amesema hapa anatengeza tofauti zake na Diamond. So ni kwamba yani hapa kwa mtu huyu hapa, huyu mtu anaonekana kidogo yuko deep, yani anaelewa zaidi. Ni kwamba amesema huyu anaitwa Halima Fitz, yeye ameandika hivyo kwamba inavyoonyesha ni kwamba kwa mujibu wa Tanasha hapo alivyoandika hayo maelezo yake kwa Kiingereza, ni kwamba anamaanisha kwamba anatenga au anamaliza au anaweka kando Tofauti zake yeye na mzazi mwenzie Diamond Platnumz. So ni kwamba hii hapa ni tafsiri nzuri kabisa ya the way pale Tanasha alivyoandika huyu atakuwa Mkenya mwenzie. So huyu hapa anasema kwamba huyu dada mimi nampenda sana, huyu anaitwa maybe Beyonce 6. Huyu hapa anasema kwamba jitu lenyewe lina kiuno kigumu na umbo la kabati la nguo. Huyu anaitwa Udako Active. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Aliota anarudi kwa Nyange Family. Huyu anaitwa Mzanzime amecomment hivyo. Kuna mtu hapa anaitwa BS Bis Toto. Huyu ana jina gumu kidogo. Bis Toto ameandika kwamba hivi inafikia zamu ya Hamisa Juma, sura yako utaificha wapi? Maana hapa navaa kiatu chako kinanibana sana, ila dai jamani, Diamond jamani, ina maana wakileta watoto wanalala wapi? Ameuliza hivyo. So ni kwamba comment zimekuwa ni nyingi na kila mtu amekuwa ana maoni yake, lakini all in all ni kwamba Tanasha ameamua aweke kwanza kabisa tofauti zake na Diamond pembeni, na inasemekana kwamba wawili hawa kuna uwezekano mkubwa wakarudiana, kwa sababu tumeona kuna mambo fulani fulani hivi yanaendelea. Diamond ana play, kuna kagame fulani hivi anakacheza, lakini all in all tutajua nini kina happen. So cha msingi zaidi kwako wewe kuhusiana na swala hili, hebu weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona. Na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya update zaidi.